But one of the things ili happen this past weekend, of course, ilikuwa ni Burna Boy. So Burna Boy kuna vile alikuwa na perform hizo masai za Nigeria.
Mm.
Alafu akiperform, I think ilikuwa New Year's Eve, kuna boy fulani aliamua kumjoin on stage.
Mm.
Alafu I think kile huu boy alisahau ni he has the wrong genitalia, cause unajua raya zina expect ukiingia kwa stage jo ukuwe we ni dem jo.
Mm.
So unaweza cheki jo hii raya ikuwe na perform, alafu boy jo akaamua jo kukimbia, alafu sijui nikaa alislip jo, vile alislip jo akakanyagwa jo, alafu ka white boy jo security kana kama unajua hata hakumsukuma yeye mwenyewe ndiye aliruka jo.
Mm. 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 Mm.
Yeah. Alafu ilikuwa very sad. Alafu sasa tiketi raya imejam
Eh, amejaa manze.
Mm.
mpaka ina ni kama sema kata mziki jo, mi
Mm.
Mm.
nimejam jo, sitaki story, unaona chiki ina walk out of stage.
Mm.
And so hii story mlichukuaje? Cause hii story ni remind the famous saying that never meet your heroes.
Mm.
Cause huyu boy akiruka kwa hiyo stage alikuwa anaruka jo ameenda kumeet hero wake, lakini vile kalienda jo.
Yeah. Mm. Alimwambia not that stage in life, jo.
Mm. Yo.
Cause
Alichoma.
Burna Boy pia sijui kama amekuwa kirehearse for such dudes.
Mm.
Yeah.
Ah. Jota nani vile alimwa hiyo teke, you guy.
Mm.
It was very nini. Ilikuwa inakaa rehearsed. Juu Raila iliingia, sijui kama alianguka. Ni kama ana slide towards Burna Boy.
Yeah.
So nila na kamkam mpatia boot. Sijui kama ni ya chest ama.
Mm. Mani ya kichwa.
Pa, miko ya kichwa.
Mm. Alimgawa kichwa.
Alafu immediately Raila inaona iliruka kwa crowd.
Hiyo raia ilichanganikiwa kabisa. Eh. Because unajua kuna ile impact amekam nayo na kuna impact ya mguu. Eh, ilimuumiza.
Yeah.
Alafu akatake cover. Juu aliona next ni mic ya kichwa.
Eh.
Alafu najua sikii jo, unajua nika fan jo, maybe utapata jo kalikuwa kamesikiza hiyo album jo kako like when I
Eh. Eh. Mm. Mm.
I'm going to enter body
listen to the African,
Mm.
something.
yeah, so like when I listen to the African Giant I feel like an African giant myself.
Mm. Mm.
So alikuwa ameingia kwa hiyo stage
Again, he was entered. You get,
Mm.
anataka tu kushow love jo. So jo ira jo ikamkanyaga.
Mm.
Mm.
Alafu the sad part ni vile anaruka kwa crowd, alafu niko sure crowd ya Africa itakushikilia jo.
Mm. Mm.
Mm.
Alipiga chini huko.
Hata unaweza piga chini alafu wewe mwenyewe uendelee kukanyagwa jo huko.
Mm.
Unataka unakasirisha muimbaji wewe.
Mm. Mm.
Yeah, but hiyo ikani remind tu pia hiyo story ya meeting your heroes. I think wanaambia Ian vile nilikuwa nimeendaga majuu
Yeah.
Mm.
mara ya kwanza jo.
New York, New York.
Nilikuwa nimeenda New York, New York jo. Nishaenda kwa show inaitwa Rock the Bells.
Mm.
So nilikuwa na interview two dudes, you guys.
Mm.
So nikatry kuinterview Raekwon from the Wu-Tang Clan, you guys.
Mm.
Raeli niangalia zile za unafikiria na hiyo accent yako unaongea Kijaluo ukiwa America wewe.
Mm.
Unajua hiyo accent yangu kaga tu ni Kijaka jo.
Eh.
So vile mimi nilienda like what's up, yalisikia nango.
Ah.
Akashindwa what is this jungle shit.
Eh.
You guys hiyo raia ilinilenga jo.
Eh.
Eh.
Shaikulenga afu ni ile imekuona, imekuangalia kakulenga jo.
Eh.
Alafu sasa hii ilikuwa before podcasting.
Mm.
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 Nishaona that's Joe Biden, that's Joe Ortiz,
Mm. Mm.
Mm.
that's Crooked I,
Mm.
Mm.
and that's Royce the 5'9".
Mm.
Mm.
Shasema sasa hawa naitwa Slaughterhouse.
Mm.
Mm.
Let me go slaughter some words with them.
Mm.
You guys iliniangalia zile za nigga what?
Mm.
Nigga who?
Eh.
Guy nilitoka hapo jo niko.
Eh.
Eh.
But ufiti kuna raya inaitwa KRS-One. KRS-One alinishow love.
Mm. Pia iko hapo nyuma yako hivi.
Yeah, kulikuwa na Bumpy Nax, kulikuwa na Common. So kuna wase nilibonga nao jo.
Come on. Mm.
But you guys don't moto lakini tulimit kwa street
Immortal. Pia. Mm.
Mm.
jo. Ila ilitokea jo na ka paper bag jo.
Mm. Oh.
Mm.
Yeah. But yeah, don't never meet your heroes. You guys
Na ule mwenye uliletaga ghetto anaitwaje?
Craig G.
Craig G.
Yeah.
But Craig G is siku meeting your time nini.
Mm. Oh.
So you guys wewe ushai meet any of your heroes ama ushaizimwa ukazimika?
Mm. Mm. Eh, nimezimua kadhaa mara kadhaa. Sikumbuki ni nani.
Mm.
Mm. Nilikuwa kwa comedian tu fulani,
Yeah.
Mm.
I think. Eh, lakini mwenye
Lakini pia nakumbuka ile time uliliaga ni reggae jo. Ikumbuka ile kituambia jo kuna time
Mm.
oh, Taras.
umezimwa na mwimbaji wa reggae.
Mm.
Taras. Taras ashainizima. Ile area huko kwa media yetu you guy. Alikuwa amekaa Mkenya. Alikuwa na show.
Tarrus Riley.
Mm.
Tarrus Riley. So alikuwa amekaa kwa hiyo nini reception. VIP reception. Nikatoka studio nikakaa chini.
Mm.
You guy nilienda kumgotea. You guy ngumi ilibaki hapa.
Mm.
Aliiona, si ati hakuiona.
Yeah.
Aliona ngumi jo.
Mm.
Yeah.
Unajua mimi nimesimama na amekaa chini. You guy nilisha kujikuna hapa jo. Nikitembea nikiendaga jo.
Utajikunaje nyeti nayo pia wewe?
You guys unajua inabidi juu sasa hiyo ngumi ilishindwa ndaitoaje hapo. You guys ushaenda kugotea raya then ukashindwa vile utatoa hiyo.
Eh,
Ushapatikana situation ile unaenda kugotea raya, amelenga sasa hiyo ngumi unashindwa what next?
eh. Juu Inakuanga either ufanye kitu na hiyo mkono ama upitishe kwa kichwa.
Maigi kami raya.
Ah, she's royal, you guy.
Cheki. Hii raya kasa ungetaka kuchoma juu lazima
Eh?
Mm.
ujikune.
Mm.
Mm.
So ungekuna tu kundula. Iya, afu unusa vidole ukienda. You guys jo, iza jo. So ungemwambia
Eh, Taras jo ni raya ya moto,
Mm.
yeah.
ni mtu wa moto. Niliangalia online wanafanyaga hivyo, yule nga watu.
Yeah, Rapture pia ungemtolea.
Mm.
She's royal but you are not. A royal man would not do that.
Ai.
Lengo lake ilikuwa likulenga.
Alikuwa anataka kunilenga.
Alikuwa anaona tu.
Mm.
Mi hiyo ilikuwa nini? Iya, no, ushai meet hero.
Kwani
You're lucky, man. Never met.
mi niko lucky. I think nimeona nishaona most dudes zikichoma na watu wanafikiria unajua celeb hakujui.
Yeah.
Yeah. Plus tena anaweza kuwa kwa mindset yenye yeye hataki kusumbuliwa at some point. Maybe kama ameingia place ana try maybe kujua ataji express aje kama ni performance shit and what not.
Yeah. Yeah.
Mi nimekuwa tu, mi niko lucky you guy. Kama ni nishailengwa sikumbuki. Sikumbuki.
Oh, kwa nini? Because another thing imeni remind like majuzi sasa tukitoka kwa story za Burna Boy.
Yeah.
Burna Boy anaweza kwenda.
Mm.
Although alijitetea ati iko na PTSD, cheki.
PTSD alisema yeye atakai kushtuliwa hivyo, usiaje kuja kwa unakimbia kwa stage namna hiyo.
Yeah, sema kona PTSD.
But
Mm.
Yeah.
kuna watu wengi wamekimbia kwa stage juu kuna video mingi zilikuwa shared huko majuu, watu ukimbia tu kwa stage akiperform na anawasalimia. So I think anaogopa tu Africans, sijui unajua hizi raya zikipata do.
Yeah, yeah. Yeah, au kamigi unatudharau. Kwa hata security ni mlami.
Mm. Mm.
So chikivile comment, it was a free show. I was supposed to do 10 minutes and did almost an hour. Everybody knows my rule about getting on stage and startling me when I'm performing. I had an amazing time with Lagos State last night. Don't jump on my stage like that. I got PTSD.
Mm.
I love you all. Happy New Year. PTSD nini ishai happen? Mtu ashai ingia kwa stage akakupiga ngumi.
Post-traumatic stress disorder.
Yes, siku zinafaa kuwa hivyo. Kuna mtu aliingia kwa stage akamchapa, akampiga ngumi.
Yeah. Mm. Mm.
So unaweza understand hiyo ikikuwa hivyo.
Mm. I think kama kuna watu wanaweza get PTSD ni wewe you guy.
Yeah.
Unajua mko umeenda kuperform nini?
Oh, ile time ila yeye upenda kunikumbusha hii story.
Uliambiwa
Mm.
You guy, you call these friends.
Mm. Mm.
Ila inanikumbusha jo time tuliendaga ile time ng'ombe gasi tuliendaga Kisumu jo.
That's PTSD.
Oh, ile Kisumu ile.
Kwa mimi Muki na raya inaitwa Difrejo.
Mm. Naona Muki. Ah. Mm.
Shout out to Difrejo.
Mm.
Shout tena pale.
Mm.
Tunajiita Joka Jok.
Mlikuwa na band name?
Cheki, kuna mtu Joka Jok.
Joka.
Eh, joka joka joka.
Joka Jok ni nini? The original Luo man. So si ni the original Luo man. So tushaingia pale jo. Kwa watu hawajaisikia hii story jo.
Eh.
So kitu ni bamba ni tulijua it's the hostile crowd tukiwa backstage.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukishapatiwa tuko like skoro ndiye gire watu wa luongo jo Nairobi.
Mm. Mm.
We want to call people from Nairobi.
Eh.
Wakuja tubariri watu burudishe before jua kali.
Mm.
Sasa tunataka jua kali.
Mm.
Hata hajawaona.
Alafu ige mutatega my people, lakini my people wagani dudes of knowledge.
Eh. Eh.
No wonder mupenda kuzienjoy.
Eh.
Because the next thing ni tumechukua mic.
Mm. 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 Mm.
Guy, siku nilikuwa napenda rap music you guy.
Mm.
Tuko mic tu tuko pale kwa yo yo tukiwa backstage.
Mm. Eh.
Nasikia yo yo Martia. Guy, by the time tunaingia kwa crowd tuko joka jok, ngoma iko inaitwa Jerusa. Jerusa ni ilikuwa ngoma ya kijaka jo.
Eh. Mm.
Ukisikia kwanza verse ya Muki inakuwaga pure poetry.
Eh.
Muki ana drop some poetic shit, eh?
Eh. Eh.
Alafu atikijua kuna raha ilikuwa pale mbele.
Eh. Mm.
Nasikia tu anaweza unanikasirisha sasa.
Eh.
Che, mpaka ila tuwazila threat. Abu diro chupa ni. Tarusha hii chupa. Igajo. Hiyo siku sijaisahau.
Ay, ay, ay.
Bana boy.
It's like 21 years later.
Eh.
Bana boy cha video
Yeah.
Eh.
Ila iko imejam na sisi.
Mm.
Nitarusha hii chupa bwana. Yo
Mm.
project.
Martiat.
Mm.
Nataka jua kali.
Eh.
You guys sema tuna roga na kijaka jo.
Eh.
Hey, you guys yura iko nataka kuja hiyo kijaka.
Mm.
Karibu niulize yani sisi we are being persecuted everywhere.
Mm. Ah.
We can't come back. We can't come back home. Hey, you guys. 21 years later, ilikuwa 2003.
Mm.
Never forgotten that shit, you guys.
Mm.
Never.
Mm.
Yeah. But yeah, so hiyo ilikuwa Kisumu City.
But vile tumesema jo,
PTSD.
Mm.
PTSD jo.
Ulikuwa unauliza PTSD ni 21 years later bado unakumbuka.
Yeah. Bado nakumbukaga.
Mm.
But saizi nikikumbuka in hindsight mucheka tu cause unanotisiki like that's what's going to happen.
Mm.
You guys ushai perform for a hostile crowd?
Mm. Eh, kabisa you guys, hata si mara moja ama mara mbili.
Yeah.
You guys, nakumbuka the first time nilikuwa mdogo, ilikuwa ni comedy you guy.
Yeah.
Eh, nilikuwa Mlolongo. Hiyo area inaitagwa Mlolongo. Zilikuwa ni zile comedy zinaitangwa konywe koboko. Sikuwa unazijua you guy.
Oh, zile kufungua mlango.
Eh, zile mnaweka tu meza na kiti and then sasa mnakaa tu kuraya.
Mna act.
So hizo comedy tulikuwa tunafaa kuzifanya saa 8 because saa 8 ndio watu walikuwa wajalewa.
Yeah.
So hiyo time tuliblanda jo, ni 5 jo.
Ndio mnaingia kwa stage.
Eh, na kuna msanii Mkamba jo anafaa kuingia. You guy jo. Nilisikia tokeni hapo. Tulikuwa ni kama mchezo. You guy, kuna rail tupa chupa ya plastic. Wa! Kwa stage.
I think
Ile ilikuwa tuna act nayo ichanza, kwani majirani wameamua aje?
yeah.
You guys, unajua tunatafuta njia ya kutoka kwa stage because tumeona wa next ni chupa inakaa mjo ama glass.
Oh, ili Yeah. Yeah.
So raia ishaanza, majirani wanaanza kupigana, tuende tukaangalie. You guys, tukatoka kwa stage na viti.
Na hiyo kitu?
Ilikuwa ni exit strategy.
And then kulikuwa na dude of nare jo, Mkamba jo.
Yeah.
Alikuwa anaguza ni gitaa kidogo. Tendin. Ndio raya zinakunywa zisikie music inafaa kuwa ina play. So raya zikisikia tenen, si hata anaipiga, anaguza tu vile unaguza ka string.
Yeah.
Anakachuna tu.
Anaguza ka string kamo. So raya zikisikia hivyo, nyinyi namna gani you guys jo?
Tran.
Yeah, it's ready to dance.
Ziko ready to dance.
Yeah.
Na unajua that time hakukuwa na internet ama anything. Ilikuwa ni dancing. Watu wakianza kuenjoy, watu wakianza kuenjoy music, wanaenjoy music kabisa, hakuna phone, hakuna
Yeah. Yeah. Like I don't think lazima tuseme like ukionaga msanii na msanii amefika hizi levels unachikigia kina Nyashinski, akina Bien, akina Sauti Sol, lazima urespect cause watu wame go through shit like for a very long time.
Mm. Mm. Mm.
Hapa Kenya ilikuwa ni a hostile environment, you guy.
Mm.
Alafu raya zinakamigi for the main act. Hakuna mtu takaga jo opening act, you guy.
Mm.
Yeah.
Opening act, you guy, ni inakuwaga like alafu hizo threats amitarusha hii chupa bwana, toka toa ujinga hapo yo marchia.
Mm. Mm.
Like, alafu ukiingia kwa stage ukiona mlikwa we uoni, unasikia tu sauti uko like, hey, hapa kweli is my safety guaranteed.
Mm.
Sasa hiyo nyinyi ndio mko mmeomba kuingia kwa stage jo.
Mm. Mm. Ah, kuna raha yangu pia ishaivunjwa.
Yeah.
Beshte yangu comedian anaitwa Hamisi you guy.
Mm.
Mm. Alionua bakora ya mgongo jo. Hiyo club sitaja sahau. Ilikuwa ni Inda. Ilikuwa inaitwa Inda.
Na amekuja kuperform tu.
You guy, hiyo raha ilikuja kwa stage. Unafanya nini? You guy alimpiga bakora. You guy, raha ilibidi sasa itanio nini kwa script. And then sasa hii raha haijui jo ni acting. Kaanza unataka vita, unataka vita. Hey, you guy jo. You guy ma comedian jo wamekapitia hapa nje.
Kwa msanii you get a musician, especially rappers.
Eh? Eh.
You get rappers hukupitia.
Kananuka kunuka.
Yeah.
Eh.
Rappers inakuwaga hizo like yo yo yo
Eh.